Masuala ya kidiplomasia ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania itaendeleza ushirikiano wake na nchi ya China katika nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda, nishati na miundombinu kupitia uwekezaji. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mazungumzo yake na Waziri wa Mambo ya Nje wa China Wang Yi kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli, ambapo amesema Tanzania ipo tayari kupokea makampuni zaidi kutoka China kuja kuwekeza katika maeneo mbalimbali nchini.
Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amezungumza na waandishi wa habari baada ya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na kusema uhusiano wa Tanzania na China ni wa muda mrefu na hivyo ni vyema ukadumishwa, kwani uhusiano huo wa kiuchumi utaendelea kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali.
Ni kutazama hali ya uhusiano uliopo kati ya Tanzania na China. Uhusiano ambao chimbuko lake unakwenda zaidi ya miaka 50. Uhusiano wetu umekwenda katika sekta zote: kilimo, viwanda, biashara, utamaduni, ulinzi. Na katika hii awamu ya tano ambapo Rais John Pombe Joseph Magufuli anasema anataka Tanzania iingie katika uchumi wa kati kwa kupitia mkondo wa viwanda. Hapa ndipo tunadhani China inaweza kutusaidia. China katika kuimarisha na kuboresha viwanda vyake ili wafikie uchumi wa kisasa na hatimaye labda kupita nchi nyingine zote duniani. Kuna baadhi ya viwanda ambapo wao wamepitia vinaweza kuja kwetu huku.
Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi yupo nchini kwa ziara ya kikazi ya siku moja na anatarajiwa kuondoka hapo kesho. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amepongeza utendaji kazi wa Rais Dr. Magufuli pamoja na viongozi wengine hususan katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi na kusema tayari matunda yameanza kuonekana.